Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, tiba asili, majini na ujini wao, wanga na kukwanga kwao, wachawi na kuloga kwao, waganga na kutibu kwao. Ndugu zangu, kuwa sambamba nami Mwalimu Bodi ili uweze kuyapata yote hayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki nchi yetu ya Tanzania.
Amin.
Amani iendelee kudumu nchi hii ya Tanzania.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin.
Wote. Wape afya njema, salama na amani.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba vibariki vyombo vyetu vya usalama, vipe pawa, vipe nguvu.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba wabariki wa Tanzania wote kwa jumla.
Amin.
Wake kwa waume.
Amin.
Vijana kwa wazee.
Amin.
Na watoto pia.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ibariki Afrika kwa jumla na viongozi wake na watu wake.
Amin.
Amani iendelee kudumu katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Amin.
Amani idumu Afrika kwa jumla. Amin.
Amin.
Amin. Ndugu zangu, nasaha yangu ya kwanza ya leo kwa sisi waganga wa jadi, kwanza inatakiwa tujue kwamba sisi ni Watanzania, na vile vile tufahamu nchi yetu Mwenyezi Mungu amebariki kwa vivutio vingi zikiwemo mbuga za wanyama, misitu, na vivutio vingine na vingine. Ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Kwa hiyo nasaha yangu kwetu waganga wenzangu, kwa sababu na mimi mwenyewe ni mmoja wa waganga, mimi binafsi yangu najivunia kuwa Mtanzania kwa sababu mimi ni mwalimu leo wa uganga. Nafundisha uganga ndani ya nchi, nafundisha uganga nje ya nchi, kwa mwenye kutaka kwa binafsi yake nasomesha. Na wanafunzi South Africa, na wanafunzi Kongo, na wanafunzi nchi mbali mbali kunipigia simu, mwalimu, na mtu ana shida kadhaa kadhaa kadhaa, nitafanyaje? Mimi namwambia chukua mti fulani na mti fulani, fanya hivi na hivi na hivi. Utasikia ananiambia, mwalimu, huo mti unaweza ukanipigia picha? Basi mimi hutoka huenda polini na nikapiga picha mti huo, nikamrushia kwa WhatsApp. Akishauona ananiambia, mwalimu, mti huu kwetu hakuna, nimehangaika sana, mti huu hakuna. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona Tanzania imebarikiwa. Sasa basi niseme kwamba tuiheshimu hii miti na kuiheshimu hii miti katika uchimbaji wa dawa. Tusichimbe kifujo tukasababisha hii miti itoweke, wala tusiikate tukasababisha hii miti kupotea katika ulimwengu wetu. Nadhani mnanielewa. Lakini vile vile tuheshimu misitu iliyowekwa kwa ajili ya hifadhi. Ukishajua huu msitu wa hifadhi, usende kuchimba dawa, usende kukata mti, kwa sababu hii ni hifadhi ya taifa. Na vile vile niwaambie, uganga unafanyika bila ngozi ya simba, uganga unafanyika bila ngozi ya chui, uganga unafanyika bila ngozi ya fisi, uganga unafanyika bila mkia wa nyumbu. Kwa sababu naongea na wanafunzi wangu ambaye mmesoma kwangu, Hakuna mwanafunzi niliyomsomesha kwamba dawa hii ipatikane ngozi ya simba ama upatikane mkia wa nyumbu ama ipatikane pembe ya mnyamapori. Sijasomesha uganga wa namna hiyo. Kwa hiyo yoyote mwanafunzi wangu nitakaye mkuta na vitu kama hivyo, huyo atakuwa amenikhalifu mwalimu wake, na kinachofuata ujue lazima nitamletea mamlaka husika inahusika na vitu hivyo, alafu utaeleza umevipata wapi. Maana bila hivi wanyama kila siku watakuwa wanakufa kule mbugani. Lazima tuzipende rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametutunukia. Ndugu zangu, wanyama ni tunu Mwenyezi Mungu ametutunukia. Tuna mbuga nyingi Tanzania, tuna wanyama wa aina mbalimbali. Ni pambo la nchi wanyama hawa, ni pato la nchi wanyama hawa. Watu wanatoka nchi mbalimbali wanakuja kutembelea mbuga zetu. Taifa inapata pato kwa ajili ya mbuga hizi, taifa inapata pato kwa ajili ya misitu hii. Kwa hiyo lazima uadilifu ndugu zangu utendeke kwetu sisi waganga wa jadi. Hilo la kwanza. Na agenda ya pili ya kikao hiki, wanafunzi wangu, nasisitiza tena na tena, lazima msajiliwe, mpate vibali vya kufanya uganga, mpate leseni za kufanyia shughuli zenu za matibabu. Hizo ndio agenda zangu mbili kwangu mimi mwalimu wenu juu ya nyinyi wanafunzi wangu. Kwa kusema haya niseme asanteni sana. Kuna mtu yeyote anahoja kati yenu? Hamna mwalimu.
Hapana.
Kuna mtu yeyote ana swali kati yenu? Hamna mwalimu.
Hapana. Hapana.
Basi niwaage, bye bye.